Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Mambo vipi mdau wangu wa nguvu ambayo wewe unaisikiliza kupitia Zamani Link Swahili Simulizi. Mimi wanapenda kuniita Abinashasho na mwenzangu.
Kevin Clement.
Hii ni sehemu sasa ya 8. Nadhani sijui ndo tunaenda ukingoni hivi. Hapo hapo ulipo, kama unafanya shughuli zako zozote endelea kufanya huku, naye vile vile sikiliza hii simulizi sehemu ambapo tunapoendelea. Tuliishia pale kwamba kijana ndio ameingia pale jeshini Lugalo, lakini hofu ilimjaa vile vile na uoga pia. Sasa mimi sina la kusema baada ya kumkuta yule mama amevaa gwanda. Hebu niambie ilikuweje sasa? Alisemaje yule mama?
Baada ya kuniambia kwamba nikalale, kesho yake asubuhi kaniambia kijana kama nilimuelezea yani kwamba kule nimetoka vipi, akaniambia jisikie tu kama upo nyumbani, yani matatizo tu waga yanamtokea binadamu yoyote. Ndio nikawa naishi kwa yule mama. Baada ya kuishi kwa yule mama nimeishi sana, ila kule nikawa natafuta kazi maeneo ya kule siwezi kupata kazi kwa sababu ni eneo la jeshini. Kule hakuna mtu labda wa kuambia kwamba fanya kazi hii hapa. Nikaamua niingie mitaani kujichanganya mitaani.
Samahani kidogo.
Yeah.
Kipindi ulivyokuwa unaishi pale jeshini pale, uliona kuna utofauti na mazingira yale ya kule kijijini kwenu?
Utofauti upo mkubwa sana.
Kivipi labda?
Kwa sababu kule yani kwanza ukiamka asubuhi ukaonekana una kazi, unaweza ukapewa kazi ya kufyeka nyasi kule. Kama siku moja nilipewa kazi ya kufyeka nyasi asubuhi, nilikuwa nazurura zurura, nikaitwa na wanajeshi wakaniambia fyeka ili eneo kwa sababu unaonekana una kazi wewe.
Da.
Baada ya pale nikaamua nijichanganye sana mitaani, nije nitafute kazi mitaani huku. Kuna sehemu moja nilifika nikapata kazi ya kufanya. Ya, na mpaka sasa hivi ndo nipo hapo nafanya kazi.
Sasa baada ya kuzulula mtaani ili kutaka kufanya kazi, uliona ilikuwa urahisi sana kwako kupata kazi?
Hapana, nilisumbuka sana.
Ulisumbuka kama wapi na wapi, ulipitia sehemu gani na sehemu gani mpaka